Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukupa habari zote ambazo zimeweza kuripotiwa kwa kuandikwa kwa wino mkubwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo mara baada ya kubonyeza neno subscribe ambalo limeweza kutokea. Lakini shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na katika meza ya michezo leo hii tunalo gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Machinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili limeweza kupambwa na habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi cha Azam Sport cha Azam FC, ambako huku namuona Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, huku ni mkimuona Prince Mpumelelo Dube katika kuelekea mchezo wa nusu fainali wa michuano ya Azam Sports Federation ambako mnyama Simba anakipiga dhidi ya matajiri wa Chamanzi Azam FC, watoto mbande hawa. Na habari hii inasema acha kipigwe, Azam FC ya pania kuweza kulipa kisasi, huku Simba Sport Club wakitamba kwamba rekodi zinawabeba, ambako Simba na Azam Sports Federation Cup wataingia kuweza kuhakikisha kwamba wanacheza kuweza kutafuta hatua ya kuingia au kutinga kunako michuano ya kombe la Azam Sports Federation kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii, ambako yeyote ambaye ataibuka na ushindi kunako mchezo huo leo, basi moja kwa moja atafanikiwa kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup, huku Azam FC wao wakisema wanataka kulipa kisasi na Simba wakisema wanataka kuweza kuendeleza rekodi zao ambazo zipo au huwa wanazipata mbele ya Azam FC. Na ukitazama Simba wanasema ndo kombe pekee ambalo wana uhakika kwamba msimu huu wanaweza kulitwaa, hawapo tayari kuweza kulipoteza na hawapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanalitupa na hili kombe mara baada ya kuweza kutokuwa na uhakika kuweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku Azam FC nao mambo yakiwa mabaya kunako msimu huu kwenye kombe la Azam Sports Federation ndo sehemu pekee ambako matumaini yameweza kusalia. Na tukiachana na gazeti na habari hiyo kunako gazeti la Mwana Sport, habari nyingine nasema show ya Sauzi inafia hapa kwa Mkapa. Viongozi pamoja na mashabiki wa kikosi cha Yanga Afrika wameweza kutamba kwamba Mei 10 wataweza kuiangamiza na kuipiga Marumo kutokea kule nchini South Africa magoli mengi ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama mchezo huo ni mchezo mgumu hasa ukizingatia timu hii ya Marumo kuwa na wakati mzuri kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiweza kuwafunga vigogo wengi hapa barani Afrika. Na Yanga Afrika wanasema hapa kwa Mkapa Marumo hawatoki, alama tatu na ushindi mkubwa ambao utawafanya wakienda South Africa waweze kupiga kabumbu safi wakiwa na mtaji wa kutosha wa magoli ili waweze kuondoshwa kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kunako hatua ya nusu fainali na kuendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano hii ya kimataifa. Mwanaspoti linaandika Bruno azungumzia usajili wa Yanga Sport Club. Ni mchezaji wa Singida Big Stars ambaye ameweza kufunguka na kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea baina yake na Yanga, ambapo inahusishwa kwamba tayari Yanga Afrika ameanza kuanza mazungumzo kwa mchezaji huyo Bruno Gomez anayekipiga pale kunako timu ya Singida Big Stars ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji huyo kuweza kutumika kunako msimu mpya ambao unaelekea mwaka 2023 24. Kunako kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpira wa dabi wanunuliwa na pia walindwa, ubabe wa Simba na Yanga kunako hatua ya nusu fainali michuano ya Azam Sports Federation na ratiba ya Premier League leo hii ambako Newcastle wataingia dimbani kuweza kukipiga na Arsenal FC kunako majira saa 12:30 za jioni. Kunako kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti hapa linaonyesha utabiri wa vikosi vya timu zote mbili ambako kikosi cha Simba kimeweza kutabiriwa hapa huenda kikaanza, ambako wao wameweza kuanza na golikipa Ali Salim, lakini pia yupo Shomari Kapombe, Inonga Baka, lakini pia yupo Onyango pamoja na Shabalala, huko Sako pamoja na Mzamiru Yassin, lakini pia namuona Sadio Kanouté, Kibu Dennis pamoja na Jean Baleke, pasipo kumsahau Mwamba Lusaka huyu Clatous Chota Chama. Lakini katika upande wa kikosi cha timu ya Azam FC namuona Prince Mpumelelo Dube, lakini pia namuona Kipre Junior, lakini pia namuona Ndala, pasipo kumsahau Lianga. Hichi ndicho kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri kwamba huenda leo hii makocha wa timu zote mbili wakavianzisha ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu na ushindi kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Mwana Habari katika ukurasa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Ahmad Ali afunguka, hatuna matumaini ya ubingwa, akata tamaa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya Yanga Afrika kuweza kuwa katika msimu mzuri wa kutua na kutetea ubingwa huo, na Simba wameweza kupoteza michezo mingi hivyo hawezi kuweza kutua ubingwa, ambako Yanga ameweza kubakisha alama tatu ili aweze kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 23. Na Ahmed Ali ni muungwana ambaye ameweza kusema hamna matumaini ya kuweza kutua ubingwa huo, hasa akizingatia kwamba mpinzani wake yuko vizuri kumzidi yeye kunako msimu huu na amebakisha alama tatu kuweza kutua ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara. Kitayosce na Pamba zote za shinda bao 1-0 Championship. Wizara yapokea taarifa ya hitilafu ya umeme uwanja wa Taifa. Kunako kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndanda FC yajitoa Championship wakati inashika mkia. Inaelezwa kwamba klabu ya Ndanda kutokea kule Mtwara imeweza kujitoa na kuandika barua kwenda shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa imejitoa kunako michuano hiyo ya Championship, sababu ikitajwa kwamba ni ukata wa pesa wa kutomudu kuiendesha hii klabu kunako michuano hii ya Championship. Na tukiachana na gazeti La Mwanahabari. Sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Nipashe, na kunako gazeti hili kuna habari picha ambayo inasema kuna habari picha hapa ikionyesha wana jogging katika marathon ya Tulia Trust. Namuona naibu spika wa bunge la Tanzania, lakini pia namuona msanii Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo hapo jana walikuwa katika mkoani Mbeya wakiendelea kufanya mazoezi kuweka mili sawa. Na habari nyingine kunako gazeti hili inasema Simba Sport Club Azam FC mechi ya kisasi, makocha wafunguka wanalitaka kombe la FA ili kuweza kupoza machungu. Ni makocha wa timu zote mbili ambako ukiangalia katika msimu huu ligi kuu Tanzania bara hawana matumaini ya kuweza kutoa ubingwa na kombe la Mapinduzi. Azam FC na Simba hawezi, walishapoteza hiyo nafasi ya kuweza kutoa hilo kombe. Tumaini pekee ambalo imeweza kusalia ni katika kombe la Azam Sports Federation, kombe la FA, ambako leo hii wanacheza mechi ya nusu fainali kuweza kutafuta tiketi ya kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Yanga watacheza fainali ya Afrika hivi kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lampard atoboa siri za Chelsea, ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Machinga Sport katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema tuhuma za rushwa za Ulimboka pamoja na Kitumbo sasa zapelekwa TFF. Tuhuma za rushwa za Kiulimboka pamoja na Kitumbo sasa zapelekwa TFF. Ni tuhuma za rushwa ambazo zinamkabili Ulimboka pamoja na Kitumbo zimeweza kufikishwa kunako mamlaka ya soka hapa nchini Tanzania TFF ili kuweza kuchunguzwa na kuweza kuchukuliwa hatua. Shabalala, hii ni nafasi yetu pekee ya kutoa taji msimu huu katika mechi ya nusu fainali ambako Simba anashuka dimbani kuweza kumkaribisha Azam FC kutafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Wachezaji wa Azam FC wapo tayari kuweza kuikabili Simba leo hii katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Habari zote zimeweza kuandikwa kunako ukurasa 14 wa gazeti hili la Machinga Sport. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Habari Leo ukurasa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Simba Azam Kuchele Mtwara. Ni katika mchezo wa leo hii ambako Simba na Azam wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali kuitafuta nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation. Ripoti ya uwanja Mkapa ya Iva Marumo Gallants waigwa ya Young Africa. Zuchu afunguka, Dr. Tulia anatufundisha uongozi bora kunako kurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Projim bado alia na Yanga kunako kurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari za kisiasa pamoja na habari za kijamii kutoka kunako gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika utata wa kifo cha mwanafunzi UDOM, polisi na DPP wapewa kazi ya kuweza kuchunguzwa. Ni kutokana na madai ya kwamba kuhusika kwa ajali ya naibu waziri wa TAMISEMI. Uchunguzi kushirikisha ofisi ya mkemia mkuu serikali, wadau na wengine wa haki jinai. Hospitali yaandaliwa kuweza kutibu nayo yamulikwa Kuhakikisha kwamba wanalichunguza sakata hili la kifo cha mwanafunzi wa UDOM. Kunako kurasa 22 na kurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfalme Chazi atawazwa, aahidi kulinda imani zote. Kunako kurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakaya afichua sababu za ndoa za wabunge wengi kuweza kuvunjika. Kitabu I am the State, hospitali ya Chato na ugumu wa wagonjwa. Ukurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika tishio la kipindupindu da bado liko mlangoni. Daktari kituo cha afya auawa kwa mapanga. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari siku hii leo Jumapili. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema historia ya Nyerere kufunda uzalendo. Kunako ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UDOM polisi waibuka kifo cha mwanafunzi. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu 4 za kuendelea vifo vya wajawazito zatajwa. Sababu 4 za vifo vya wajawazito zatajwa. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sweden yaipongeza ukuaji wa uchumi hapa nchini Tanzania. Mashariki na East Africa ya kutana kuweza kupitisha viwango. Ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UNICEF yataja matano kukubalia ukeketaji na ndoa za utotoni. Kunako ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kwa gazeti la Nipashe, na kunako gazeti hili nasema polisi mkemia DPP kuweza kuchunguza kifo cha mwanafunzi UDOM. Ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri aonya wanawake jeuri kujiukweza kisa vyeo na kipato. Kimiti asimulia anguko la wanasiasa waliomzodoa aking'atuka bungeni. Ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kukatwa mapanga na kuporwa pikipiki. Polisi wafunguka ishu hii nzima. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii ya leo unasema hakuna jipya uwekezaji wa vigingi hifadhi ya Serengeti. Hakuna jipya uwekaji wa vigingi hifadhi ya Serengeti. Mawaziri wa kisekta watembelea na kuweza kuzungumza na wananchi wa vijiji vinavyopatikana na hifadhi, wasema zoezi hilo la utekelezaji wa tangazo la serikali namba 235 la mwaka 1968. Waziri Kairuki awataka wananchi kuheshimu sheria kwa kuweza kutoingia maeneo ya hifadhi. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga wanaandika Mwigulu awataka wabunge kuwa wapole uuzwaji wa hisa za Tanga Cement. Tanzania kushirikiana na Vulcan kutangaza utalii nchini Marekani. RC Mara awa Mbogo ubadhirifu wa ujenzi wa ofisi ya Machinga Mara. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, ni kusihi tu ambaye bado huja subscribe na umeweza kuungana na chaneli hii, Tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Nikutakia siku njema na kazi njema. Mimi sina la ziada.